Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara aya ya 233. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi wa 'ala al-warithi mithlu dhalika fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walwalidatu yurdi'na. Tunapitia kwanza Jalaleni, ikisha baadaye ndo tutatoa maelezo ya aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walwalidatu yurdi'na, na wazazi wa wanawake, wazazi wanawake, yurdi'na, wanawanyonyesha, ay liyurdi'na, wanawanyonyesha, auladahunna, watoto wao, haulaini amain, miaka miwili, kamilaini, ilokamilia, sifatun muakkada, ni sifa ambayo ilitiliwa nguvu. Dhalika liman arada an yutimma ar-radhaa, kwa anayetaka kutimiza kunyonyesha, wala ziyadata alayhi, wala hakuna ziada juu ya hapo. Wa ala almauludi lahu, na juu ya mzazi wa kiume, ay al-ab, ni baba, rizquhunna, kuwapa wao wanawake riziki zao, it'amul walidat, kuwalisha wanawake wazazi hawa wanawake wazazi, wakiswatuhunna, na kuwavesha, ala irdai, juu ya kuwanyonyesha wale watoto, idha kunna mutallaqat, pindi wanapokuwa wameachwa, bil ma'rufi, kwa wema, biqadri taqatihi, kwa kadri ya uwezo wake, yani uwezo wake mume. La tukallafu nafsun illa wus'aha, na haikalifishwi nafsi illa wus'aha, taqataha, isipokuwa kwa uwezo wake mume. La tudarra walidatun biwaladiha, na hatiwi, haingizwi tabuni mama biwaladiha, kwa mtoto wake, yani haingizwi tabuni mama kwa ajili ya mtoto wake, ai bisababihi, kwa sababu ya mtoto, bi an tukraha ala irdaihi idha imtana'at, mama kutendwa nguvu juu ya kumnyonyesha mwanawe, idha imtana'at, pindi anapokataa kumnyonyesha. Wala yudar, na vile vile wala hatotiwa madhara, mauludun lahu biwaladi, baba kwa mtoto wake, ai bisababihi, ai kwa sababu hiyo ya mtoto wake, bi an yukallafa fawqa taqatihi, kwamba kukalifishwa juu ya uwezo wake. Wa idafatu alwalad ila kulli minhuma, na imeegemezwa mtoto kwa wazazi wake wote, mama na baba, fil mawdi'ain, katika pande zote mbili, lilistitaf, kwa upole.
Lilistitaf, kwa upole. Wa ala alwarithi, na juu ya mrithi. Sasa hapa Jalalaini anasema ay warithul ab, mrithi wa baba, wa huwa sabii, naye ni mtoto. Ay ala waliyihi fi mali, juu yani maelezo yatakuja baadaye, lakini hapa tunafasiri juu juu. Anasema warithul ab ni mrithi wa baba, yani pindi baba anapokufa sasa mrithi atakuwa ni mtoto, atakuwa ni sabii, lakini mtoto hawezi kujiendesha mwenyewe hali ya kuwa ni mchanga, hawezi kujiendesha mwenyewe hali ya kuwa ni mchanga. Hapa ndo Jalalaini akasema kwamba Imamu Suyuti ay ala waliyihi fi mali, kwamba juu ya yule ambaye anamshughulikia wali wake, fi malihi, katika hiyo mali ya amlishe mama, yani ampe riziki yake na kiswa katika hiyo mali. Mithlu dhalika alladhi ala al-ab lilwalida min arrizqi walqiswa, yale ambayo alikuwa anasimamia baba lilwalida kwa kumpa kwa mama min arrizqi, kutokana na chakula chake, walqiswa, na vile vile mavazi yake. Fa in arada, na pindi anapotaka wote wawili, ayul walidaini, wazazi wawili, fisalan, kumwachisha mtoto sasa kunyonya, fitaman lahu qabla alhaulaini sadaran, kumwachisha kabla ya miaka miwili, kwa upole, an taradin, yani kwa kuwafikiana, an taradin ittifaqin, kwa kuwafikiana, minhuma, wao wawili baba na mama, watashawuri, na kushauriana, bainahuma, baina yao baba na mama, litadhhara maslahatu sabiyi fihi, kwa kuwadhihirikia maslahi ya mtoto kwao. Fala junaha alaihima, hakuna dhambi juu yao au hakuna uzito juu yao, fi dhalika, katika hilo, yani kufanya hivyo. Wa in aradtum, na pindi sasa wanapotaka, khitabu lil aba, khitabu hii inaendea kwa baba sasa, kwa mababa, an tastardi'u auladakum, kutaka kuwatafutia mama wengine watoto wao kuwanyonyesha, ay maradhi'a ghaira alwalidat, wanyonyeshaji wasiokuwa wazazi wao. Fala junaha alaikum, Allah vile vile anasema kwamba fala junaha alaikum, hakuna dhambi juu ya hilo, fihi, hakuna dhambi kufanya hivyo wala hakuna uzito. Idha sallamtum ilaihinna, pindi mnapowapa sasa, mnapowapa wao, ma ataitum ay aradtum itaahu lahunna min alujra, kutaka kuwapa wao sasa nini? Ujra. Kutaka kuwapa wao ujra wale mama ambao wananyonyesha watoto wenu wasiokuwa mama zenu, kutaka kuwapa wao ujra bil ma'rufi, kwa wema, bil jamili, kwa uzuri, katibi nafs, katibi nafs, kwa nafsi yako kwa, yani kwa nzuri, katibi nafs, nafsi kwa nzuri, kuridhia nafsi yako. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa'lamu, najueni anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna basir, hakika ya Mwenyezi Mungu anayatambua au anayajua yale ambayo anayaona. Bima ta'maluna, kwa yale ambayo mnafanya, basirun, Allah anayaona. La yakhfa alayhi shay'un minhu, yani hakifichiki chochote kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaposema walwalidatu yurdi'na auladahun, na tunatambua kwamba katika ayati ambazo zilizopita ni katika ayatu talaq, aya za talaka zilikuwa zikizungumzia kuhusu talaka, na Allah subhanahu wa ta'ala hapa akasema sasa walwalidatu, na wazazi wa wanawake. Na dhahaba aktharu almufassirin, mufassirina wengi wamesema hapa wazazi hapa wanawake hapa ni mutallaqatun baina, bainuna alkubra wa bainuna as-sughra, ni wanawake wale ambao wamewachwa talaka ambayo ilikuwa kubwa, hawawezi tena kurudiwa, bainuna alkubra wa bainuna as-sughra. Na wako wanazuoni ambao mufassirin ambao wamefasiri kwamba hapa yashmil jamii alwalidat, kwamba hapa wazazi wote wanaingia, so wale ambao wamewachwa. Lakini aktharu almufassirin, wanazuoni wengi wa tafsiri wanasema kwamba ni hapa wanawake ambao walioachwa Wanawake ambao waliwachwa tena talaqatu bainunatul kubra, talaka ambayo ilikuwa kubwa, na ile bainuna sughra, talaka ambayo ilikuwa wameachwa lakini hawawezi tena kurudiwa, hawawezi tena kurudiwa mpaka kuolewa tena upya, mpaka kuolewa tena upya. Kwa maana hapa na kitu gani ambacho kinatujulisha sisi kwamba hawa mama hawa ni wale ambao wamewachwa? Kwamba tunatambua kwamba mwanamke ambaye hajaachwa riziki inakuwa ya baba, riziki inakuwa ya mume, ni wajibu kwake yeye. Lakini mwanamke ambaye ameachwa, vipi sasa riziki tutampaje riziki? Kiswatuhunna wa rizquhunna, wapa riziki. Walwalidatu yurdi'na auladahunna, na wazazi wa wanawake kuwanyonyesha watoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala hii ni khabar, wanasema hapa ni khabar aljumla alkhabariya lafdhan inshaiya. Anasema falmaana almaqsud, maana ilikusudiwa hapa vile vile wanazuoni au mufassirin ikhtalafu, wamekhtalafiana, hal amru lahu alwujub, je, amri hii ina wajib au ina nadb? Kuwanyonyesha watoto ni wajibu kwa wao ama ni istihbab, ama jambo ambalo limependezeshwa kwa wao. Na tutaangalia mbele huko ndo tutaona zaidi ufafanuzi ya kwamba wanazuoni wengi wameenda wameona kwamba ni nadb, ni jambo ambalo la istihbabu, jambo ambalo linapendekezwa sana, yani linapendezeshwa, ni istihbabu, ni sunna kwamba wanawake kuwanyonyesha watoto zao na pindi wanapokataa, na yanatokea, na wala si jambo la ajabu kwamba mtoto mama mtu au mama akakataa kumnyonyesha mwanawe, akakataa kumnyonyesha mwanawe, si jambo la ajabu, linatokea. Na ndio maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza maneno haya kwamba yeye ni arham ala ibadi, yeye ndo rahim ala ibadi, yeye ndo rahim Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo ana rehma na lutfi yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunaona katika jamii zetu wangapi wanawatupa watoto wao, wangapi wanawatupa watoto wao. Hizi kesi si mara moja, si mara mbili, zinakuja zinakuta watoto wachanga wametupwa, wala hawana makosa yoyote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Na hapa na ndio maana mwanachuoni mmoja anasema Al-Hammad ibn Salma ibn Dinar anasema kwamba lau mimi ningekhiarishwa siku ya kiyama anihisabu Allah subhanahu wa ta'ala au wanihisabu wazazi wangu mimi wawili, anasema basi ningelichagua kwamba anihisabu Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu arham, kwa sababu yeye ni arham, ni mpole zaidi kuliko wao, ni mpole zaidi kuliko wao. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea hizi ahkam, akatuwekea hizi ahkam, na inajulikana kwamba mzazi au wazazi wanapoachana, inapotokea migogoro ndani ya nyumba, ikatokea talaka, basi patakuwa na mshike mshike, kila mmoja atataka ajinufaishe nafsi yake, kila mmoja atataka ajinufaishe nafsi yake. Maana mama atataka kumtia dhiki baba kwa wale watoto, na baba vile vile atataka kumtia dhiki mama kwa wale watoto. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ahkami hizi, akazileta hizi ahkami ili tuweze kuwapa haki zao kila mwenye kutaka kupewa haki yake. Walwalidatu yurdina auladahunna, na wazazi wa wanawake wawanyonyeshe watoto wao. Auladahunna yashmil ala dhukur wal inath, hapa inaingia watoto wa kike na watoto wa kiume, inaingia hapa katika watoto wa kike na watoto wa kiume. Auladahunna haulaini amaini, miaka miwili, kamilaini. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akasema haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Sifatun muakkada, akatilia mkazo kamilaini, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema tilka asharatun kamila. Hiyo ndo ashara 10 iliyokuwa kamili. Na Waarabu wakikwambia kwamba haulaini, Hawamaanishi kwamba miaka miwili yote imegonga, kwamba wanamaanisha kwamba alhaul wa ba'd ayyam au wa ba'd ashhur, wa ba'd ashhur, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, faman ta'ajjala yawm wa ba'd yawm, si yawmaini, si yawmaini, si siku mbili, bali yawm wa ba'd yawm, ile siku ya pili haikukamilika. Kwa maana hiyo Mwarabu ana ada akikwambia kwamba haulaini, miaka miwili, kwamba inaweza ikawa sana wa baadhi ashhur, na miezi minne na miezi mitano na miezi sita na miezi saba, lakini haijatimia miaka miwili. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema kamilaini, miaka miwili iliyokuwa kamili, miaka miwili iliyokuwa kamili. Na hapa masaili ya radhaa, manake hii aya ina hukumu nyingi sana, ina hukumu na ahkami nyingi sana, na ndio maana wanatuambia kwamba katika Suratul Baqara fihi alfu hukm wa alfu nahi wa alfu amr. Katika Suratul Baqara kuna hukumu 1000 na kuna nahi 1000 na kuna amri 1000 katika Suratul Baqara. Na katika masaili ya radhaa hapa tunaona kwamba arradhaa, kunyonyesha ni katika jambo ambalo vile vile linaharamisha katika nasab, yani mtoto kwa umemlea tangu mdogo kwa kumnyonyesha, basi anaingia katika family. Yuhramu min arradha'i ma yuhramu min an-nasab, ma yuhramu min an-nasab, ni haramu, inaharamishwa vile kwa kunyonyeshwa kama vile kwa nasabu, kama vile mtoto wako, kama vile mama yako, shangazi yako, ndo vile vile mtoto wa kunyonyesha, vile vile ni haramu. Ni haramu mtoto wa kunyonyesha ni haramu, kumoa ni haramu kumoa, ambao mtoto umemnyonyesha, mkeo amemnyonyesha, ni haramu kumoa. Yuhramu minan nasab min ar-radha', yuhramu min ar-radha'i ma yuhramu minan nasab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Na wanazuoni wanatofautiana, je, mtoto anyonyeshwe? Je, kunyonyeshwa kuna itabariwa, kunazingatiwa ndani ya miaka miwili au baada ya miaka miwili? Kunyonyeshwa kunazingatiwa ndani ya miaka miwili au baada ya miaka miwili vile vile tunazingatiwa, kama mtu akinyonyeshwa. Wanazuoni wengi, jamahiri ulama, wanazuoni takriban ya wote wanasema kwamba la yu'tabaru ar-radha'a ba'da hawlayn, haizingatiwi kunyonyeshwa baada ya miaka miwili, haizingatiwi kunyonyeshwa baada ya miaka miwili, baada ya mtoto ashafika miaka minne mitano, la yu'tabar, haituzingatiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama ar-radha'a fil majaa, ar-radha'atu illa fi hawlayn, radhaa isipokuwa kwa miaka miwili. Na fihi qissa, yani kuna lataif za qissa hizi za kutuonyesha kwamba je, radhaa hizi radhaa ambazo kwamba mkubwa akiwa mkubwa, je, inazingatiwa ama haizingatiwi? Na wanazuoni wengi wamekwenda kwamba la yu'tabar, isipokuwa fihi kauli ya Bibi Aisha ambayo inasema kwamba yeye anasema yu'tabaru radhaa inda al-kibar, vile vile wakati ukiwa mkubwa inazingatiwa radhaa. Yeye amechukulia kile kisa cha Suhaila. Suhaila alikuwa ana mtoto wake wa kumlea anaitwa Salim, na huyu Salim ni katika maqurra, ni katika wanazuoni wakubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man arada an yakhudha alqur'ana falyakhudh ala Salim, falyakhudh ala Salim, mwenye kutaka kuchukua Qur'ani, kusoma Qur'ani, basi achukue kwa Salim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Suhaila ni mke wa Aba Hudhaifa, Aba Hudhaifa ibn Utba ibn Rabia. Wamemlea huyu mtoto Salim tangu mdogo, tangu ana miaka 3 mpaka akawa mkubwa, akawa mtu mzima, ana ndevu. Sasa ikaja ghira, Ya kwa Aba Hudhaifa kwamba mtoto sasa ashakuwa mkubwa, huyu mtoto ambaye tumemlea ndani ya nyumba ashakuwa mkubwa. Ghira na Suhaila anaiona mkewe Aba Hudhaifa, akawa haimpendezeshi ile, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, tunaye Salim na lakini sasa namuona kwamba mume wangu anabadilika uso wake pindi anapoingia Salim, washakuwa mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irdi'i, mnyonyeshe. Irdi'i, mnyonyeshe. Suhaila akastaajabu, akasema, ya Rasulullah, vipi nimnyonyeshe huyu wakati ni mkubwa, ana ndevu, vipi nimnyonyeshe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia vipi? Irdi'i harumat alayk, mnyonyeshe, atakuwa ni haramu kwako wewe. Na wanazuoni wanatuambia kwamba kumnyonyesha hapa kwamba yani ahlaba, kwamba amemkamulia maziwa kisha akampa akanywa, akampa akanywa. Na Bibi Aisha akasema kwa kisa hichi kwamba yu'tabaru ar-radaa inda al-kibari wa inda as-sighar, lakini jamahiri ulama, wanazuoni takriban ya wote wanasema la yu'tabaru ar-radaa inda al-kibar, wa hadhihi qadhiya khasatan li Salim, wanasema hii qadhiya ni khasa ya Salim, hii qadhiya ni khasa ya Salim, la yu'tabaru ar-radaa, haitozingatiwa radhaa inda al-kibari, wakati wa ukubwa, haizingatiwi radhaa wakati wa ukubwa. Na kuonyesha hii dalili kwamba haizingatiwi, Ibn Mas'ud alihukumu naye kwamba mratan tuufia walada, mrata amekufa mtoto wake, mke huyu amekufa mtoto wake, alikuwa na mimba, baada ya kujifungua akafa mtoto wake. Baada ya kufa mtoto wake akaenda akawa, unajua kwamba mtu wa mwanamke akiwa mjamzito, akishakuwa mjamzito baada ya kujifungua anakuwa anajiona maziwa, maziwa anakuwa anamjaa, anakuwa magumu, mpaka yapate kunyonywa. Akaenda mpaka yule mtu akaenda kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akamwambia kwamba anna mraati jamudat thadiha, kwamba mke wangu maziwa yake yamekuwa magumu, kwa sababu kwamba alikuwa na mtoto akafariki. Ibn Mas'ud akamwambia musuha, yanyonye. Akaondoka akaenda mpaka kwa mkewe akafanya hivyo alivyoambiwa. Baada ya kufanya hivyo alivyoambiwa, yule mwanamke akamwambia harumat alayya asbahat ibnati min ar-radha, ni haramu kwangu mimi, umekuwa sasa hivi ni mwanangu wewe wa kunyonyesha. Yule bwana akaona haya ni makubwa, akatoka akaenda mpaka kwa Abu Musa al-Ash'ari, hajarudi tena kwa Ibn Mas'ud, akaenda mpaka kwa Abu Musa al-Ash'ari. Kufika kwa Abu Musa al-Ash'ari akamueleza kile kisa chote. Abu Musa al-Ash'ari akampa fatwa ya kwamba harumat alayk, kwamba ni haramu kwako wewe tena, kwa sababu ndio umekuwa mwanao, ashakuwa mama yako yule, wa ummahatukum allati arda'nakum. Yule bwana akaona akarudi kule kule kwa nani? Kwa Ibn Mas'ud. Aliporudi kwa Ibn Mas'ud, kurudi kwa Ibn Mas'ud akamwambia, akamueleza kile kisa, akamwambia nimekwenda kwa Abu Musa al-Ash'ari amenitolea fatwa kwamba ni haramu. Akamwambia hakadha aftak, hivi ndivyo alivyokutolea fatwa, kum mai. Akamwambia simama pamoja nami twende. Wakenda kwa Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia hadha alladhi anta alladhi aftaituka bihadha, wewe ndio umempa fatwa ya hivi? Akamwambia naam. Ibn Mas'ud akamwambia aradhiun hadha, hivi ndio kunyonyesha? Aradhiun hadha, hivi ndio kunyonyesha? Abi Musa al-Ash'ari akasema la tasaluni wa fikum hadha al-hibr, akasema kwamba msiniulize, na imamu huyu yupo, msiniulize. Tarajaa, akarudi na ile fatwa yake na akachukua fatwa ya Ibn Mas'ud, wa fisaluhu 30 shahra, Wa fisaluhu 30 shahra. Akachukua hii fatwa ya Ibn Mas'ud akamwambia la radaa illa ila radaa innama ar-radaa'atu fil majaa la radaa illa fi hawlain. Kwa maana Abi Musa al-Ash'ari akarudi na ile kauli yake. Na visa kama hivi vimetokea vingi wakati wa salaf, wakati wa salaf, na vile vile kimetokea kisa wakati wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kwamba alikuwepo mwanamke, rajulun lahu zawja wa lahu amata, alikuwa na mke na vile vile ana kijakazi. Huyu mke akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto akawa na ghira na yule amata, akawa na ghira na wivu na yule kijakazi. Basi alichofanya kwamba akamchukua yule kijakazi akamnyonyesha. Inna kaidahunna adhim, inna kaidahunna adhim. Akamchukua yule kijakazi akamnyonyesha. Baada ya kumnyonyesha yule mume kuja akamwambia la tahillu laka hadhihi al-amata, si halali kwako huyo amata. Akamwambia imekuwaje? Akamwambia nimemnyonyesha. Amekuwa mwanao huyu wa kumnyonyesha. Akaona haya mambo haya makubwa haya, akaondoka moja kwa moja kwenda kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, akamuelezea kisa ambacho kimetokea. Akamwambia la tahrum alaik, kwamba huyu si haramu kwako wewe, wa auji imra'ataka darban, mpige mkeo darban kwa kufanya kitendo hichi. Kwa maana hii inaonyesha wazi kwamba la yu'tabaru radhaa inda al-kibar, kwamba haizingatiwi kunyonya wakati wa utu uzima. Manake radhaa lazima iwe anshaza al-'idham wa ambata al-lahm, iwe imekukuza nyama na mifupa pia. Imekukuza nyama na mifupa, nayo inazingatiwa katika miaka miwili inda radhaa. Na vile vile wanazuoni yani fuqaha wametueleza kwamba hurma ya radhaa masu ngapi, minyonyo mingapi? Wako ambao wanazuoni ambao wamesema kwamba dhahaba al-Hanafia wal-Malikia, anasema massa qalilan walau kathiran, yani kunyonywa kwingi ama kudogo, yuhram, ni haramu, ni haramu. Lakini inda al-Imam Shafi'i wal-Hanabila wanasema kwamba yu'tabaru ar-radhaa, inazingatiwa kwamba kunyonya khamsa radhaati, minyonyo mitano tena ya kushiba, minyonyo mitano tena ya kushiba. Na kauli ambayo yenye nguvu ni kauli ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radhaa, kwa mwenye kutaka kutimiza kunyonyesha, wala ziada fi. Hapa imekuja kwamba imeonyesha kwamba ni amri, kwamba ni istihbab, kwamba kwa anayetaka kunyonyesha kutimiza miaka miwili basi lahu dhalika, ana hilo, na yule ambaye hataki ataelezwa nini huku afanye. Wa ala almauludi lahu, na kwa mzee sasa baba, al-ab rizquhunna, kuwapa riziki wake hawa wanawake wao, kuwapa riziki hawa ambao it'amul walidati, kuwalisha. Na hapa arzaki inatofautiana katika ndoa inatokezea imma an yakuna zawja ghani wa zawja ghaniya, wa imma an yakuna zawj faqir wa zawja faqira, wa imma an yakun zawj ghani wa zawja faqir, wa imma an yakun الزوجة فقير الزوج فقير والزوجة غنية. Kwa maana hali zote hizi zinaweza kutokea kwamba ima mume wote wakawa matajiri, inaweza ikatokea wote wakawa maskini, na inaweza ikatokea kwamba mume akawa tajiri mke akawa maskini, na inaweza ikatokea kwamba mke sasa ni tajiri mume maskini. Vipi sasa ikiwa mume tajiri na mke tajiri, ma yataarafu bihi al-aghniya, watalishana yale ambao wanajua ada za matajiri. Na ikiwa wote maskini, ma yataarafa bihi al-fuqara, Kwa wale ambao wanajua mafakiri. Na ikiwa sasa je, mume tajiri na mke maskini, tutasema kwamba ala halatihi, kwa hali yake sasa mume ndo amlishe mke. Na ikiwa vile vile mke tajiri, mume maskini, je, amlishe kwa hali ya mke ama kwa hali ya mume? Ala halatihi, ala hali ya mume, amlishe kwa hali ya mume. Rizquhunna it'amu alwalidati wa kiswatuhunna, na kuwavisha wao, ala irdai, juu ya kuwanyonyesha wale watoto, idha kunna mutallaqatin, pindi wanapokuwa ni wenye kuachwa, bil ma'rufi biqadri taqatihi, kwa ada ambayo inajua ile kimagani ambacho cha kuwapa, biqadri taqatihi. La tukallafu nafsun illa wusaha, na hapa haikalifishwi nafsi isipokuwa kwa uwezo, kwa kadri ya mume uwezo wake, taqataha, hakalifishwi mtu isipokuwa kwa kile ambacho anachokiweza na anachokipata. Yani isije kwamba mume anakalifishwa kitu zaidi ya kile ambacho uwezo wake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema la tudarra walidatun biwaladiha. Hapa anasema kwamba asiingizwe katika tabu mama biwaladiha, juu ya mtoto wake. Yani mama pindi anapokataa sasa, anapokataa kumnyonyesha mtoto wake, watu utashangaa, mama vipi anakataa kumnyonyesha mtoto wake? Inatokea. Anasema bi an tukraha, asikarihishwe, asitendwe nguvu juu ya kumnyonyesha pindi anapokataa. Anapokataa mama, isiwe sababu ya kupata madhara mama kwa mtoto wake. Na vile vile kwa baba, la yudharra la mauludun lahu wala mauludun lahu biwaladi, wala vile vile baba kwa mtoto wake, bimaana kukalifishwa juu ya uwezo wake, maanake hawezi kumlisha yule mtoto kwa kadri yake, isije kuwa anakalifishwa zaidi na zaidi mpaka akawa hawezi, akawa hataki tena sasa kumhudumikia mtoto. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, na mwenye kurithi mfano wa hayo. Na hapa wanasema kwamba mwenye kurithi hapa ni mtoto. Lau mata al-ab, lau baba akifa, mrithi wake ni yule mtoto. Kwa maana hapa itakuwa almal huwa almuqaddam, mali ndio itakuwa imetangulizwa. Mali itakuwa imetangulizwa juu ya kwamba mtoto anatakiwa yeye baada ya kwamba amerithi ile mali ambayo ameirithi, mama mtu anatakiwa apewe chochote kwa ajili ya kumnyonyesha, kama vile katika suala la mayatima, faman kana faqiran falyakulu bil ma'ruf, ale kwa wema, ale kwa wema. Kwa maana hapa mama atatakiwa vile vile alipwe mithlu dhalika juu ya mrithi, naye ni mtoto, mrithi hapa ni mtoto, au ala waliyihi, au yule msimamizi wa yule mtoto, msimamizi wa yule mtoto atatakiwa naye afanye hivyo hivyo kama alivyokuwa akifanya baba kumlisha yule mama na kumvisha kwa ajili ya kumnyonyesha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in arada, na pindi wakitaka wazazi wawili wakitaka fisalan, sasa kumwachisha mtoto kunyonyesha. Pindi wazazi wawili wakitaka kumwachisha mtoto kunyonyesha, kabla alhaulaini, kabla ya miaka miwili, na iwe kwa upole, iwe kwa upole. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema an taradhin, kwa kuwafikiana, kwa kukubaliana. Ikiwa mama hataki, baba anataka, bado haijapatikana ittifaq, itakuwa haiwezekani. Na ikiwa mama anataka, baba hataki kumwachisha, basi bado haijapatikana ittifaqi, mpaka ipatikane ittifaqi an taradhin minhuma, wafikiane wao baba na mama watashauri na washauriane, na vile vile washauriane kuhusu maslaha ya mtoto. Je, ukimwachisha mtoto kunyonya kabla hajafika miaka miwili atapata madhara ama hapati madhara? Hii yote vile vile inarudi kule kule katika Tafsiri ambayo nyingine wanasema la tudara walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladi, na yeye mtoto vile vile, je, siha yake akiachishwa kunyonya kabla ya kutimiza miaka 2 atakuwa na siha nzuri? Atakuwa na siha nzuri, nayo pia ni katika maslaha. Ndio maana akasema bainahuma litadhharu maslahatu sabii fi, kuangalia maslaha ya mtoto ndani yake, kuangalia maslaha ya mtoto ndani yake, kwamba ikiwa wamekubaliana wazazi kwamba wote washafikiana, lakini mtoto hana maslaha, bi maana akiachishwa kabla hajafika miaka 2 ni mgonjwa, ni hafifu. Mtoto ni mgonjwa na ni hafifu, kwa maana bado hapa lazima ipatikane, isipatikane dhara kwa baba, isipatikane dhara kwa mama, isipatikane dhara vile vile kwa nani? Kwa mtoto. Isipatikane dhara vile vile kwa mtoto. Fala junaha alayhima, wakitaka kumwachisha fala junaha alayhima, basi hawana dhambi juu ya hilo. Fi dhalika. Wa in aradtum, sasa mababa, sasa lilkhitabu lilaba, na pindi mababa wakitaka an tastardi'u auladakum, kuwatafuta sasa mamama wengine kuja kuwanyonyesha watoto zao wasiokuwa wazazi wao, maradhi ghaira alwalidati, wasiokuwa wazazi wao. Hapa anasema fala junaha alaykum, kwamba ni halali, hakuna dhambi juu yenu, imejuzu fihi, lakini idha sallamtum ilayhinna, pindi mnapowapa wao ma ataitum ay aradtum itaahu lahunna min alujra, kutaka kuwapa chochote, kutaka kuwapa ujira, kutaka kuwapa ujira. Na hapa inakuja kwamba sengine inaweza ikatokezea kwamba mama hataki kumnyonyesha mtoto, mama hataki kumnyonyesha mtoto, na baba akaamua amtafute mama mwingine wa kuweza kumnyonyesha yule mtoto. Baba akaamua kumtafuta mama mwingine wa kuweza kumnyonyesha yule mtoto. Akamtafuta. Baada ya kumtafuta, pengine wameafikiana bei gani, pengine sasa hivi inaweza pengine 500,000 au milioni, inategemea yule ujira ambao wameafikiana, milioni. Mama akaja akasikia kwamba baba ametoa ujira wa 500,000 ama wa milioni, basi mama akasema nataka mimi kumnyonyesha. Basi hukumu kwamba yule mtoto umrejeshe kwa mama, yule mtoto umrejeshe kwa mama, kwa sababu yeye ndo aula bihi, yeye ndo aula, yeye ndo bora zaidi kuliko yule mwingine, yeye ndo bora zaidi. Na wanazuoni wakasema hata kama akataka ziada walau yasiran, la bas, hata kama atataka ziada iliyokuwa ndogo, basi hakuna tatizo, mpatie. Hakuna tatizo, mpatie. Na kesi kama hizi zikienda kwa makadhi, basi daiman huwa wanarudishiwa wa mama watoto zao, na ile payment ujira watapewa wale mama. Fala junaha alaikum, anasema kwamba bil ma'rufi, kwa wema. Hivyo mnavyofanya mfanye kwa wema, manake bil jamil, yani zile pesa muzifanye kwa roho safi, mutoe kwa roho safi, msizitoe kwa kinyongo, muzitoe kwa roho safi. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa'lamu, na jueni, anna Allaha bima ta'maluna basir, kwamba hakika Mwenyezi Mungu bima ta'maluna, kwa yale ambayo mnatenda, basirun, Allah subhanahu wa ta'ala anayaona. Inshallah na tufikie hapa inshallah. Wallahu wa rasuluhu a'lam.